E bwana, leo tarehe 17 ya mwezi wa tatu mwaka 2022, msanii Diamond Platnumz amegeuka mbogo katika mitandao ya kijamii hasa mtandao wa Instagram. Diamond ameweza kumshutumu vikali msanii mwenzake Fid Q. Diamond amefunguka vitu vingi sana kuonesha kwamba amekasirishwa na chanzo cha yote haya nitakueleza. FidQ yeye yupo kwenye ile bodi ambayo inahusiana na masuala ya shirikisho la muziki Tanzania, ana uongozi kule. Sasa leo tarehe 17 waliweza kumtangaza Steve Nyerere kuwa msemaji wa shirikisho la muziki. Sasa kitendo hicho ndio kikaamsha hisia chanya na hisia hasi kwa baadhi ya wasanii akiwemo Diamond Platnumz. Sasa Diamond Platnumz akaja juu akaweza kuandika katika Insta story yake kuhusiana na maoni yake baada ya kitendo hicho cha Fid Q kuweza kumpitisha Steve Nyerere kuwa msemaji wa muziki. Diamond Platnumz aliandika maneno haya hapa. Diamond alianza kwa kusema kwamba serikali ina nia njema sana ya kukuza sanaa, ila inatakiwa kuwa makini sana na watu wanaowateua kusimamia nyanja mbalimbali katika tasnia zetu, maana watu hao wanachokifanya ni kulidhalilisha taifa na kufanya taifa letu lionekane halina weledi. Akajitagi pale Diamond Platnumz. Diamond hakuishia tu hapo hapo kuongelea hilo swala. Diamond aliendelea mbele zaidi na akasema kuwa the real Fid Q, yani alimtag Fid Q pale, akasema mbele ya kamera unatabasamu, ila najua kabisa ukikaa peke yako unajuta na kujua kuwa umeivunja heshima yako kubwa uliojenga kwa muda mrefu. Wewe ni icon, usikubali kupoteza legacy uliojenga kwa maumivu na jasho, kisa mihemuko. Sasa Diamond Platnumz aliendelea tena kueleza vitu vingi, lakini kikubwa ambacho Diamond Platnumz alikuwa analenga, alikuwa anamponda Fid Q kuweza kuruhusu hilo shirikisho la muziki Tanzania kuweza kumchagua Steve Nyerere. Kwa madai ya wengi wanasema kwamba Steve Nyerere sio mwanamuziki, hivyo wana wasiwasi na utendaji kazi wake utakuwa vipi. Walikuwa wanapendekeza apatikane mtu ambaye anaujua muziki vizuri. Hivyo watu wengi wadau wa muziki, sio Diamond Platnumz peke yake, nimemuona wakazi, lakini pia nimeona Q Chief pia mtandaoni ameweza kuridhishwa na hiyo issue ambayo Fid Q ameweza kuipitisha. Sasa na ubaya zaidi ni kwamba Fid Q walivyokuwa wakihojiwa kuhusiana na je, Steve Nyerere wamempitisha pitisha vipi mpaka amekuwa msemaji wa shirikisho la muziki na ingalikuwa yeye sio mwanamuziki, Fid Q aliendelea kumtetea Steve Nyerere. Hivyo wasanii wengi waliweza kuweza kumponda Fid Q kwa kitendo chake hicho cha kuendelea tena kutetea vitu ambavyo amevifanya. Sasa baada ya Fid Q kuendelea kutetea hivyo vitu, ndipo mihemuko ya wasanii kadha wa kadha ikaanza kupanda juu, ikiwemo Diamond Platnumz na kumwambia kwamba Fid Q amejivunjia heshima yake kwa sababu amejenga heshima yake muda mrefu sana, na Fid Q ni icon katika muziki wa Tanzania. Hivyo anavyotetea vitu ambavyo vinaonekana dhahiri shahiri havijakaa sawa, Diamond Platnumz akamwambia anajivunjia heshima yake. Sasa sijajua hili swala lina ukweli kiasi gani. Nataka nikushirikishe na wewe mdau wa Zaro Media. Hivyo unaonaje, ni kweli kwamba Steve Nyerere anafaa kuweza kusemea bodi ya muziki Tanzania? Hebu niandikie maoni yako hapo chini, afu mimi hapa hapa studio nitapita nayo. Je, unamuunga mkono Diamond Platnumz ama unamuunga mkono Fid Q, msanii nguli huyu wa hip hop? Niandikie maoni yako hapo chini, lakini pia kama mgeni kwenye hii channel, nakukumbusha kitu kimoja tu, so bonyeza alama nyekundu chini ya video yako inaandikwa subscribe, tukilama kengele utabonyeza pia. That's all about and I'm done.